Asante kwa kuungana nami viwanjani. Jacob Mbuya hapa. Kocha Jamhuri Kiwelu Julio ametoa ushauri kwa timu za Tanzania zinazokwenda kushiriki michuano ya kimataifa kuhusu usajili na mabondia watakaopendezesha jukwaa katika pambano la utangulizi kati ya Mwakinyo dhidi ya Tshibangu Kayembe wajigamba kujiweka sawa. Taarifa zote hizi anakuja kuzisoma hapa na Simu Mkongo.
Baada ya dirisha la usajili kufunguliwa huku Tanzania ikiwa tayari imepata wawakilishi wa michuano ya kimataifa ngazi ya vilabu ambao ni Simba pamoja na Namungo, baadhi ya wadau wa soka wamezitaka timu hizo kufanya usajili kwa makini kuziba nafasi zenye mapungufu. Jamhuri Kiwelu Julio, kocha wa mpira wa miguu, amezitaka timu hizo na nyingine kufanya usajili kwa kuangalia upungufu ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa ngazi ya vilabu.
Mimi kwa maoni yangu wanatakiwa waongeze beki wa kati, holding midfield mmoja na angalau midfield wawili, bila kusahau mchezaji utility ambaye anaweza kucheza position yoyote ili aweze kuisaidia Simba. Timu zote ambazo zimekuwa zimepanda daraja zifanye usajili pamoja na wao Namungo na Simba Sports Club, kwa sababu mashindano ya kimataifa yanahitaji watu ambao kweli wanaenda kupambana, sio kwenda kushiriki. Kwa hiyo Namungo wana kila sababu ya kuongeza wachezaji ambao wanafikiria kabisa hawa watatusaidia kwa huko tunakokwenda.
Bondia wa Tanzania Halidi Mwanje ameendelea na mazoezi makali kujiandaa na mpinzani wake Isa Nampepeche kwenye mpambano wa utangulizi utakaofanyika Agosti 14 ndani ya ukumbi wa Mlimani City. Akiwa katika eneo la kufanyia mazoezi, Mwanje amesema yupo tayari wakati wote kwa ajili ya mpambano huo utakaowakutanisha mabingwa wa masumbwi Mtanzania Hassan Mwakinyo na bondia kutoka Kongo Tshibangu Kayembe.
Fight ni nzuri, nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Kwame Nkrumah. Naomba washabiki wote wa Kariakoo, wa Kinondoni, wa Magomeni na watoto wa Mwananyamala vile vile kwao waje kushuhudia hii fight. Fight ni nzuri sana.
Naye bondia Stumai Muki kwa upande wake ameelezea maandalizi yake na kuahidi mengi mazuri siku ya pambano.
Najiandaa kwa ajili ya pambano tarehe 14 ndani ya Mlimani City. Kwa hiyo nilikuwa nawakaribisha wadau wa masumbwi na wapenzi wangu wote siku waje kuniangalia siku hiyo ninavyofanya vizuri. Nimejiandaa vizuri, nadhani mpinzani wangu awe makini kwa hilo.
Sio mara ya kwanza kusikia jina la Kwame Hamisi ambaye ni kocha wa mabondia hao. Amesema mpaka hivi sasa mabondia wake wako vizuri na wanasubiri siku ya pambano kuonesha burudani.
Mabondia nimewaandaa vizuri sana na ndio maana mpaka sasa hivi nimewapa dhamana wao kwenda kupeperusha bendera ya uwanja wa Kivita, na naamini kwa mazoezi niliyowagea na naendelea kufanya watafanya vizuri siku ya tarehe 14 ndani ya Mlimani City.
Lazio ina matumaini ya kumsajili kiungo wa Manchester City David Silva kwa mkataba wa miaka miwili.
Miamba ya soka nchini Italia Lazio ina matumaini ya kumsajili kiungo Manchester City David Silva kwa mkataba wa miaka miwili. Silva mwenye umri wa miaka 34 atakuwa huru atakapomaliza mkataba wake na Manchester City mwishoni mwa msimu wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Pia anahusishwa kutakiwa na vilabu vya Valencia, El Hilal, El Ain pamoja na Inter Miami ya Marekani. Lazio wamefuzu ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa mara ya kwanza baada ya miaka 12. Wametoa ofa ya kumlipa mshahara wa euro 52,000 kwa juma baada ya kodi, ndege binafsi kwa ajili ya matumizi ya mchezaji pamoja na nyumba ya kifahari. Silva ambaye amechezea Manchester City michezo 309 kwenye ligi katika kipindi cha miaka 10 ya mafanikio ya klabu hiyo, analipwa kiasi cha paundi 220,000 kwa juma. Hayuko tayari kujiunga na timu itakayomlipa chini ya euro 86,000 kwa juma.
Asante sana Master Tindo kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia viwanjani usiku huu. Nirudishe jabu sasa hii, maana sio mpira, narudisha jabu kwako Mahija Zayumba, tuone nayo utarudisha right au vipi?
Sawa. Nimepokea. Asante sana Jacob Mbuya, shukran kwako.
Ndio, ndio,
Lakini nimeangalia hiyo taarifa ya mabondia.
ndio.
Hivi ikitokea katika hao mabondia wamepigana alafu mmoja akafia ulingoni inakuwaje?
Ni amefariki
Mm.
kwa bahati mbaya tunahesabu, kwa sababu kabla hajapanda pale ulingoni lazima apimwe afya yake ijulikane iko vipi, lakini pia kitu kitakachoangaliwa kilichomuua ni kitu gani, lakini pia mwisho wa siku inahesabika amefia uwanjani, ni ajali kazini.
Oh. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Do.
Kwa hiyo hakutakuwa na kesi pale, ni michezoni imetokea.
Sawa. Asante Jacob.
Karibu sana Mahija.
Haya, nakushukuru sana mtazamaji wa Clouds TV kwa kuchagua Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba, mwenzangu Jacob Mbuya. Hatuna la ziada. Kikubwa tunakutakia usiku mwema na weekend njema. Kumbuka leo ni Ijumaa, basi weekend usherehekee kwa vizuri ili siku ya Jumatatu ikifika uanze kazi ukiwa fresh kabisa. Kwa heri.